Za kitaifa. Shirika la maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASCO limewataka wakazi wa jiji hilo na Pwani wasiokuwa na huduma ya maji kujitokeza kwa wingi ili waweze kupatiwa huduma hiyo ambayo hutolewa pia kwa mkopo, lengo likiwa ni kukabiliana na ongezeko kubwa la maji katika mitambo ya Ruvu, hali inayosababisha mabomba kupasuka kwa kuzidiwa na mkandamizo mkubwa wa maji. Tupate taarifa zaidi.
Rai hiyo imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano na teknolojia TEHAMA DAWASCO Kiula Kingu wakati wa uzinduzi wa mfumo mpya wa mawasiliano na wateja kwa njia ya simu unaojulikana kwa jina la DAWASCO App, ambao unalenga kuwarahisishia wateja kupata huduma hiyo kwa njia ya simu, ikiwemo kuunganishiwa maji bila kulazimika kufika katika ofisi za shirika hilo na kupata huduma ya maji ndani ya siku 7.
Tunatarajia kutumia application hii ya DAWASCO tutapunguza maji yanayopotea Dar es Salaam. Tunapozungumza sasa hivi maji yanayopotea Dar es Salaam yamefika kiwango cha asilimia 38 kwa mwezi huu ambao umepita, lakini tunatarajia sana kufikisha kiwango cha asilimia 28 mwakani mwezi Juni. Ili kuweza kufikia hayo malengo ambayo tumejipangia, tumeona hii application itatusaidia sana kwa sababu itamrahisishia mwananchi, itamrahisishia mteja wetu kutoa ripoti pale popote ambapo anapoona maji yanamwagika, ataandika kwenye ile application kwamba kuna water leakage.
Akizungumzia namna ambavyo DAWASCO imejipanga kuhakikisha inafikia malengo yake, Kingu amesema mfumo huo utasaidia kuboresha utendaji kazi wa shirika hilo, ikiwemo kupunguza upotevu wa maji ambao kwa sasa ni asilimia 38 kufikia asilimia 28 Juni mwakani, hatua ambayo itaongeza makusanyo pamoja na idadi ya wateja kutoka asilimia 72, lengo likiwa kufikisha asilimia 95 mwaka 2020. Aziza Bakari, Channel 10.